Huyu ndiye tajiri muuza madawa ya kulevya aliyependwa na wananchi mpaka akapewa jina la Yesu na mlinzi wa amani. Tajiri huyu wa unga aliyekuwa mwema mpaka akaitwa Yesu, namzungumzia Christopher Coke aka Dudus. Ni tajiri wa dawa za kulevya aliyeongoza genge la Shower Posse. Genge hilo na mtandao mzima wa unga Dudus au President alirisi kutoka kwa baba yake Lester Coke aka Jim Brown au Babei aliyeuawa gerezani mwaka 1992. Shower Posse makao yake yapo Tivoli Gardens, Kingston nchini Jamaika. Dudus alikuwa mtu mwema, alisaidia fedha familia maskini, alilipia ada wanafunzi ambao wazazi wao hawakuwa na uwezo. Zaidi na zaidi, alitengeneza ajira nyingi kwa vijana. Hayo yalisababisha apendwe sana. Dudus aliitwa rais wa Tivoli Gardens, alilindwa na kila mwananchi. Serikali ya Jamaika pia ilimlinda, maana alikuwa mfadhili wa viongozi. Marekani ilitaka Dudus akamatwe, lakini serikali ya Jamaika haikutekeleza. Dudus alipokamatwa na Marekani mwaka 2010, wananchi wa Jamaika hususan wakazi wa Tivoli Gardens waliingia mitaani na kuandamana wakitaka Dudus aachiwe huru. Wananchi walikuwa na mabango yaliyoandikwa kuwa Dudus ni mlinzi wa amani ndani ya Tivoli Gardens, hivyo aachiwe. Wapo waliokwenda mbali zaidi na kuandika kwamba kumkamata Dudus ni sawa na alivyokamatwa Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu safi. Wananchi wa Jamaika, hasa wakazi wa Tivoli Gardens, walikuwa hawaambiwi kitu kuhusu Dudus. Tuhuma zote za kuhusika na dawa za kulevya waliona ni uzushi. Ijumaa ya Juni 15, 2012, Mahakama Kuu ya New York ilimhukumu Dudus kifungo cha miaka 23 jela, miaka 20 ikiwa kwa kosa la kupanga njama na kufanya biashara haramu na miaka 3 kwa kosa la kuuza bunduki Marekani bila utaratibu. Sheria ya Marekani ni kufilisi mali zote za wauza dawa za kulevya pindi wanapokutwa na hatia, lakini imekuwa ni vigumu kumfilisi Dudus, maana uwekezaji wake wote aliufanya nchini Jamaika ambapo serikali hiyo ilikuwa inamlinda. Hata sasa genge la Shower Posse bado linaendelea na kazi ya usafirishaji wa bangi, cocaine na silaha kwenda nchini Marekani, japokuwa bosi wao yupo jela. Ipo hofu kuwa hata baada ya Dudus kumaliza kifungo jela, huenda serikali ya Marekani isimwache huru kwa sababu ya hofu ya kwamba atarudi kazini kwake na kuzidi kuwaangamiza Wamarekani kwa kuwauzia dawa za kulevya na silaha haramu. Huyo ndiye Dudus wa Tivoli. Makala hii imeandaliwa na Lukman Maloto na kusomwa kwako nami Abra Tuesday. Kwa maoni na ushauri unaweza kutuma kupitia 0679 40 40 24. Asante na kwaheri.